Wapinzani wa Young Africans kwenye fainali ya kombe la shirikisho Afrika tunawafahamu ni USM Alger kutoka Algeria, mchezo ambao utakuwa ni wa fainali. Wa kwanza utaanzia hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wa pili utakwenda pale kwenye taifa la Algeria. Na tunafahamu kila mmoja anatamani kuona timu kutoka Tanzania ikitwaa kombe hilo na kuleta kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa sisi wana michezo na wewe shabiki wa Young Africans pia nafikiri kwako litakuwa unalitamani hilo kwa ukubwa na weledi wa namna yake. Nazungumza na Ramadhani Mbwaduke hapa, mzee wa data kubwa, ni tufahamu ubora wa hawa ya USM Alger. Kama wewe umeshawahi kuwafuatilia, nafikiri una vingi zaidi vya kufahamu hapa na kufungua ufahamu wako. Ni wapinzani wa namna gani? Tutakwenda kupata fainali yenye ugumu kiasi gani na takwimu zao zikoje? Tuna mengi ya kufahamu. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza kipo kwenye mikono salama. Anayekupa picha ni Albert Mringo. Karibu sana tuzungumze na mzee wa data. Usiwasahau Bob Park Movies Collection pia na NBC Bank, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wakwambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yao kwa huduma bora yenye weledi wa kimataifa. Karibu sana, hautajutia kusikiliza hili. Mzee wa data, kwema, swalama.
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui mimi niko fresh.
Watu kutoka Zanzibar wanasemaga swalama.
Salama. Okay.
Umetamka vizuri. Swalama.
Naam. Yeah.
Tunafahamu USM Alger wamekuja sasa.
Yeah.
Ndio wapinzani wa Young Africans kwenye michuano kwenye fainali hii ya kombe la shirikisho Afrika. Wengi wanatamani kufahamu hawa ni wapinzani wa namna gani?
Yeah.
Yanga wanakwenda kukutana na timu yenye ubora kiasi gani?
No, umenistukiza kidogo lakini nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia mawili matatu kushare na wewe.
Ya uwezo. Madini yapo. Kuna msanii mmoja anaitwa Disaster Vina anasemaga material deep huko dive end ni kama mufti aliyelamba haramu.
Yeah.
Umeelewa?
No, hiyo kali.
Sawa, tuendelee.
Siko mzuri sana huko. Lakini kwamba hii timu ya Algeria tutakwenda kwenye fainali kama ilivyo mechi nyingine zozote za fainali, lazima kuna maneno ambayo mimi siwezi kuyasema kwa sababu ni obvious. Itakuwa na state obvious, nasema vilivyo wazi. Itakuwa na ushindani ndio. Sasa fainali unataka nini sasa?
Ndio, ushindani muhimu
Lazima ushindani ya mbinu ndio, kwa sababu bila mbinu na kuwa na kikosi bora huwezi kufika fainali. Kwa hiyo swala la mbinu za makocha wao, kocha wao ni Abdelhak Benchikha. Ana mbinu sana, lakini pia na Nabi ana mbinu. Isipokuwa hapa kwenye mbinu wao, mfumo mama mwalimu Abdelhak Benchikha ni kupanga wachezaji wake walinzi wanne, viungo wawili, afu viungo watatu washambuliaji, alafu kuna mshambuliaji mmoja pale mbele. Yaani wana 4 2 3 1. Kama unakumbuka vizuri, huu pia ndio mfumo mama wa Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo mifumo hapa inagongana hapa. Lakini kumbuka hii mifumo huwa inanyumbulika kulingana na mechi unayokwenda kucheza. Kwa mfano katika mechi yao ya mwisho nusu fainali kufuzu kwa fainali waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas, walitumia mfumo 4 2 3 1, wakashinda 2-0, si ndio? Lakini baada ya kuchezwa kwa muda wa ziada, kama unakumbuka vizuri, kwa sababu suluhu matokeo yake dakika za ziada wakashinda mabao 2-0, kwa hiyo matokeo ya jumla wakashinda 2-0. Kwa hiyo kama maana ya mfumo bila kujali wachezaji moja moja ni 4 2 3 1. Lakini Nabi amekuwa akinyumbulika kulingana na aina mpinzani anayekutana naye. Muumini wa hivi karibuni amekuwa akitumia 3-5-2 kama alivyofanya wakati anacheza na Rivers United kule Nigeria. Ashatumia 4-4-1-1 kama alivyofanya dhidi ya Marumo Gallants kwa Mkapa, mechi alishinda 2-0. Ashatumia 4-4-2 kama alivyofanya dhidi ya Rivers United mechi ya Nigeria kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza alikwenda 3-5-2, kipindi cha pili 4-4-2. Kama alivyofanya dhidi ya Marumo Gallants mechi ya pili ya nusu finali walioshinda 2-1 uwanja wa Royal Bafokeng kule Afrika Kusini. Nabi alikwenda na 4-1-4-1. Kwa hiyo ni timu ambayo inanyumbulika, lakini USM Alger vivyo hivyo. Sasa USM Alger kwenye ligi yao ya Algeria hapa tunapozungumza ni ya 7. Imeshacheza mechi 20.
kwa sasa hivi.
Yes. Iko katika nafasi ya 7, ina pointi 32. Unaona hapo kwamba ilipaswa kuwa na pointi walau 60 kama ingeshinda zote mechi 20. Lakini wana pointi 32. Ishara hapa inakupa ni nini? Ni kwamba USM Alger kama ilivyokuwa Marumo Gallants, ila wao katika namna chanya, nguvu zao kwa kiasi kikubwa wanaziwekeza katika michuano ya kombe la shirikisho hili. Ndio maana kule wa 7, kwa sababu wanaoongoza CR Belouizdad wameshacheza mechi 23. Wao wamecheza mechi 20. Lakini mechi hizi tatu zilizosalia hata wakishinda wanakuwa na pointi kama 41. Kwa sababu 9 jumlisha 32 walizonazo itakuwa 41. Wakati anayeongoza ana pointi zaidi ya 50 kwa sasa. Ana pointi 52 hivi. Kwa hiyo atakuwa bado hajafika kule juu. Lakini ukiifuatisha kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kwa kiasi kikubwa utaona Yanga kwenye makaratasi kama iko juu kuliko USM Alger. Isipokuwa fainali huwa haina mwenyewe. Ila Haimaanishi kwamba rekodi kwenye makaratasi kwenye michuano hii, mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo finali na 2 za nusu finali zinaashiria Yanga kwa wapinzani waliokutana nao, Yanga wako juu. Nakumbuka hawa USM Alger walikuwa kundi moja na Marumo Gallants. Mechi yao ya kwanza walicheza Algeria, Marumo Gallants walifungwa 2-0. Marumo wanawakumbuka watazamaji wako wao waliocheza na Yanga nusu finali. Mechi ya pili wameenda kule Afrika Kusini, yani baada walivyotoka kule wakashinda 2-0. Mechi inayofuata walicheza Afrika Kusini kama ilivyokuwa Yanga dhidi ya Real Bamako, walitoka 1-1 wakaja kucheza kwa Mkapa, Yanga wakashinda 2-0. Sasa wao waliposhinda 2-0, walipoenda Afrika Kusini wakafa 2-0. Wakaumiliki mpira zaidi asilimia takribani yani zaidi ya 50, lakini wakafa wakafungwa 2-0 na Marumo Gallants. Hawa mabwana katika mechi 10 hizo walizocheza wamefunga mabao 17, lakini wameruhusu mabao 8. Kwa kama ukisema utafute goal difference, tofauti ya mabao, utapata mabao mangapi? 9. Sababu wamefunga 17, wameruhusu 8. Yanga, maki kila nitakachokitaja nitalinganisha. Yanga wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao 5. Kwa kama ni tofauti ya mabao, Yanga mangapi? 10. Wao mangapi? 9.
Hapa kuna interval goli moja hapo.
Yes. Points. Yanga kama tungekusanya point katika mechi 10, wamepata point 23. Kwa sababu wameshinda 7, wametoa sare 2, wamefungwa 1. Moja waliofungwa ni dhidi ya US Monastir 2-0. Mbili walizotoa sare ni 1-1 dhidi ya Real Bamako kule Mali, alafu suluhu ya 0-0 dhidi ya Rivers United katika mechi ya marudiano baada ya kushinda 2-0 wakiwa away, wakiwa kule Nigeria. Kwa hiyo Yanga wamecollect, wamekusanya point 23 ambayo kiwango cha ufanisi kitakuwa 23 chini tutaweka 30. Si mechi 10. 10 walipaswa wapate mechi point 30. Kwa hiyo itakuwa 23 chini 30 mara 100. Tutapata 76.6666 up to infinity. Kwa maana nyingine around asilimia 77 kiwango cha ufanisi cha Yanga safi katika hizi mechi 10. USM Alger wao mechi 10 hizi wameshinda 5, wametoa sare 3, wamefungwa 2. Kwa lugha nyingine kama ni pointi hapa wamepata pointi ngapi? Wameshinda 5, 5 mara 3 15, sare 3, 3 jumlisha 5 18, wamefungwa 2. Kwa hiyo wamepata pointi 18 badala ya pointi 30. Kiwango cha ufanisi itakuwa 18 chini tutaweka 30 mara 100 utapata ni asilimia 60 kamili. Kwa hiyo Yanga kiwango cha ufanisi ni asilimia 77, USM Alger kiwango cha ufanisi ni asilimia 60. Yanga hapa wako juu, sio? Haya, tuende passes. Hawa mabwana huwa wanapiga pasi, lakini wakati mwingine wanakususia pasi ili wakufunge. Mbinu hizi zote wanatumia kama anavyofanya Nabi.
Ni kama umiliki wewe
Sometimes wanaweza kukususia umiliki ili wapate matokeo. Kuna mechi washacheza wamepiga pasi 116 tu, mechi 190 mechi nzima. Lakini bado hiyo mechi ilisha 1-1. Zipo mechi za hivyo. Lakini katika mechi 10 zipo kuna mechi 2 hawakupiga shuti lolote on target. Yanga hamna mechi ambayo hawajawahi kupiga shuti on target. Kwa hiyo hapa napo nimekuongeza kitu kingine, Yanga wako juu zaidi hapo. Sasa katika pasi au mabwana katika mechi 10 hizi ikiwamo hii ya mwisho waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas na kushinda 2-0. Hao mabwana wamepiga pasi 3496. Yanga mpaka mechi 10 zimekamilika wamepiga pasi 4095. Umeona tofauti hapo? Yanga pasi 4095, au mabwana mechi 10 pasi 3496. Lakini pasi sio sana kwa sababu sometimes mtu anaweza akakuachia pasi afu anakudhuru. Kwa mfano Yanga dhidi ya Marumo mechi ya pili uwanja wa Royal Bafokeng Afrika Kusini, Yanga wamepiga pasi 284, Marumo wamepiga pasi 551, alafu mwisho wa siku Yanga wameshinda 2-1. Marumo akawa well beaten, wamefungwa vizuri kabisa bila longolongo. Tena bao lenyewe lilikuja kupata dakika 90 wakati Yanga walishaona mechi imeisha. Si ndio? Sasa kitu gani basi tuangalie tukiachana na pasi? Maana pasi tumeona namna sometimes inaweza zikamislead. Mashuti wanafikaje kwa wapinzani na kupiga mashuti kwenye lango la wapinzani?
kwenye malango ya wapinzani. Na mpinzani. Malango ni mengi au hakuna wingi wa lango.
Kwenye Kiswahili bwana, utagombana na Bakita, utagombana na Watanzania kwa sababu hamna wingi wa
Ni lango kama lango.
lango la wapinzani. Hawa bwana katika mechi 10 hizo walizocheza washapiga mashuti 109 kwa ujumla. Katika 109 40 yamelenga lango. Yanga katika mechi 10 walizocheza wao wamepiga mashuti 118. Katika 118 47 yamelenga lango. Unaona tofauti hapo? Yanga kwa maana nyingine wamepiga mashuti mengi zaidi.
9 zaidi ya USM Alger, kwa sababu USM Alger ndio hivyo 109, Yanga 118. Ya kulenga lango USM Alger 40, Yanga 47. Je, kupigiwa? Kupigiwa USM Alger wamepigiwa mashuti 92. Yaliyolenga lango katika 92 waliopigiwa ni 30. Yanga wamepigiwa mashuti 99. Katika 99 yaliyolenga lango 31. Kwa hiyo Yanga wamepigiwa mashuti mengi zaidi kuliko USM Alger ya kulenga lango, kwa sababu Yanga wamepigiwa 31, USM Alger mashuti 30, tofauti ya shuti moja. Lakini kwa mashuti kwa ujumla wao wamepigiwa mashuti 92, Yanga wamepigiwa mashuti 99. Kwa hiyo Yanga wamepigiwa mashuti mengi zaidi 7 kuliko wao. Haya, kingine wafungaji. Anayeongoza kwa mabao Yanga ni Fiston Kalala Mayele, mpaka dakika hii ana mabao 6. Ameshatoa pasi saidizi 3. Kacheza mechi zote Mayele. Kacheza mechi zote 10, dakika 883. Maana yake katika mabao 15 aliyofunga Yanga, Mayele amechangia mabao mangapi? 9, kwa sababu kafunga 6, assist 3. Wao USM Alger, mchezaji mwenye mabao anaitwa Khalid Busiliu. Yeye ameshafunga mabao 4, hana assist. Kwa hiyo ukisema top scorer kwa kila timu, Mayele yuko juu, haongozi tu kwa Yanga bali michuano hii yote. Yeye ndo top scorer na mabao 6 kama alivyo Ranga Pinieli Chivaviro.
Ambao tayari Marumo washamua.
Washangoka lakini ana mabao 6. Mabao yake hayang'oki.
Kwa hiyo pale pale mpaka michuano ishe.
Mabao yake yako pale pale. Kama Mayele mechi mbili hizi wanazocheza za finali hatafunga bao, basi yule anakuwa top scorer wako pamoja. Vinginevyo huyu Khalid Busiliu aje apite pengine. Lakini vyovyote vile mabao yake hafutiki yale 6. Busiliu ana mabao 4. Kwa haraka haraka naweza kusema hivyo, ila umri wale mabwana wana miaka 85 tangu waanzishwe. Yanga wana miaka 88. Kwa hiyo Yanga wakubwa kwa umri kwa miaka mitatu, lakini si ndio?
Kongo. Ni mingi.
Mingi. Yanga inaonyesha ligi kwa ujumla wameshachukua mataji 29. Wale mabwana nikitazama haraka haraka kwa mfumo tangu waanzishe hii ligi kuu yao, ligi 1 professional, wamechukua mataji 8. Kwa unaweza kuona zote nazitaja tofauti. Ila mwisho wa siku hizi takwimu zote uthibitisho wake utakuwa uwanjani kwa Mkapa tarehe 28, lakini katika mechi ya marudiano itakayochezwa Juni 3 kule Algeria, kuona nani atainua makwapa, nani atatoa taji. Kumbuka Yanga wanapata mzuka kwa hizi takwimu nilizozitaja, wao wako juu juu, lakini wanajivunia zaidi kocha Nabi amekuwa mzuri wa kusoma wapinzani, lakini pia wana wale game analysts, match analyst kama Yusuf Khalil anaongeza nguvu, lakini kubwa zaidi wana hamasa kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan.
Milioni 20 sasa hivi.
Sasa hivi bao milioni 20 na Yanga tangu wanaita nini mtee pesa ziwekwe, wamekuwa kizichangamkia kwa sababu kwenye hatua ya makundi, amini kwenye robo finali zile milioni 5 5 walizichangamkia, zikaja milioni 10 10 kwenye nusu finali wamechangamkia, wamefunga mabao 4 kwa baada ya dau kuongezeka mpaka milioni 10.
Mchuzi.
Sasa dau limeongezeka mara mbili yake, bao moja milioni 20. Kama ilipoongezwa tu kutoka milioni 5 kwa milioni 10, Yanga amefunga mabao 4 dhidi ya Marumo. 2 kwa Mkapa, 2 Afrika Kusini. Je, milioni 20 itakuwaje?
Hatari.
Sijui. Allahu ya'lam, ajuaye Mwenyezi Mungu, lakini najua litakuwa limeongezea nguvu. Lakini kumbuka vile vile hapa tu walipofika Yanga tayari washapanda viwango. Wako nafasi ya 18. Hawa USM Alger wako nafasi ya 17. Ni majirani kwa viwango. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, USM Alger wana pointi 22, wako nafasi ya 17. Yanga wako nafasi ya 18, pointi zao ziko 20 baada ya kufuzu nusu finali. Baada ya kufuzu finali pointi 2 wamezidiana.
Kiwango kimoja tu amesha.
Yaani USM Alger ana pointi 22, Yanga ana pointi 20. Kwa matokeo yake Yanga ni ya 18, USM Alger ya 17. Kumbuka baada mechi zilipofikia hapa za CAF wanaongoza ni Al Ahly sasa hivi wana pointi 73, lakini wanaofuatia ni Wydad Casablanca wana pointi 69. Halafu kutoka wao wanakuja Esperance de Tunis wana pointi 56, halafu Mamelodi wana pointi 51 kama Raja ilivyo 51, lakini ya 4 kwa sababu Mamelodi pointi nyingi wamezipata hivi karibuni wakati Raja washatolewa. Sasa Yanga tayari wameshaingia katika top 20. Kumbuka kabla msimu kuanza Yanga walikuwa wamo kabisa katika viwango vya soka barani Afrika CAF, kwa sababu hawakuwa na pointi yoyote.
Wamejipambanua sana, itoshe kusema hivyo.
Msimu uliopita walikuwa wa 75. Ni timu ambayo imepanda mno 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 leo hii kutoka ilikokuwa 75, alafu ikawa 0, sasa hivi ni ya 18. Ndio timu iliyopanda sana kuliko nyingine. Hata ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi baada ya Yanga walichokifanya imepanda mno. Ndio namba 1 Togo imepanda kwa nafasi 7 kutoka ilikokuwa. Alafu ya pili Uganda imepanda kwa viwango nafasi 5. Nafasi Togo wamepanda kwa nafasi 11 kutoka ilikokuwa. Alafu Uganda wamepanda kwa nafasi 7 kutoka walikokuwa. Tanzania imepanda kwa nafasi 5. Katika zile zilizokuwa katika top 12, Tanzania ndio iliyopanda kuliko mataifa mengine yote ligi kuu zake. Kwa sababu kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ambayo vigezo vyake ni pale pa kuchezea tu. Maana watu wasijichanganye hapa na mashirikisho mengine, yale yanaangalia na vigezo vingine. Nazungumzia CAF. Tanzania sasa ni ya 6 kwa ubora barani, ligi bora barani Afrika baada ya walichokifanya Yanga. Kapu la Tanzania, mchango wa Yanga sasa ni pointi 20, mchango wa Simba pointi 35, mchango wa Namungo pointi 1.5, ina pointi 56.5. Tumeipiku Kongo. Sasa hivi tunapitwa tu na Tunisia, Afrika Kusini, Algeria, Misri na Morocco katika ligi bora barani Afrika. Yote ni kwa sababu ya kile walichokifanya kina Mayele, walichokifanya Nabi na kikosi chake.
Sawa. Sawa.
Yes.
Tumalize kwa ufupi sana.
Yeah.
Unamuona Yanga akiwa bingwa kombe la shirikisho?
Kabisa inawezekana. Inategemea tu jinsi watakavyoamka vizuri katika mechi hizi. Mwalimu Nabi amekuwa mzuri katika kusoma mifumo na anaringa. Akikutana na timu inamiliki mpira achezeje, akikutana na timu inacheza kimbinu mbinu naye mbinu anaweza. Nakumbuka katika mapito yao Yanga sio mwenyanyasa sana Rivers United kwa kuwafunga kwao 2-0. Alafu hapo akacheza kimbinu, sare imetosha, suluhu ili kusonga mbele kwa hatua ya nusu finali. Lakini pia sasa pia wamewatoa Marumo Gallants, si ndio? Sasa cha nje ndani, hao Marumo Gallants walikuwa kundi moja na USM Alger.
Kwa kichapo cha nje ndani
Ingekuwa kanuni za kimahesabu kwamba 2 mara 3 sawa sawa na 3 mara 2, basi tungeweza kusema USM Alger watafungwa na Yanga kwa sababu katika mechi mojawapo walifungwa 2-0 na Marumo Gallants.
ambaye Marumo kapigwa na Yanga nje ndani.
Marumo kapigwa na Yanga nje ndani, wao wamepigwa na Marumo kule 2-0, lakini kwao wakalipiza 2-0. Walitoka 2-2 50-50. Lakini kama ni kipimo inaweza, ila all in all zote zina fursa. Hizi takwimu nilizozitoa, ukiangalia hata kwenye viwango vya soka barani Afrika CAF hawachezi mbali. Finali haina mwenyewe ni 50-50. Ila Yanga wanaweza kuweka rekodi mpya sasa. Sio tu kwa timu ya kwanza kufuzu kwa fainali ya kombe la shirikisho, ili neno muhimu, kombe la shirikisho halikuwapo kabla mwaka 2004. Michuano mingine iliyokuwepo ambayo tumewahi kufuzu fainali ni kombe la CAF mwaka 1993. Lilianzishwa mwaka 92, 1992, 93 Simba wakafika fainali, walicheza dhidi ya Stella kule Ivory Coast, mechi ilisha kwa barren draw bila bila. Dar es Salaam Simba wakafungwa 2-2, mabao yote alifunga Boli Zozo. Kombe la CAF ambalo limeanzishwa mwaka 92 kufika 2003 likawa abolished, likachanganywa na kombe la washindi barani Afrika ambalo lilianza mwaka 75, 2003 nao likawa abolished. Ili la kombe la CAF likachanganywa na kombe la washindi, kuchanganya likaundwa kombe la shirikisho kuanzia 2004 mpaka tulipo sasa. Kwa hiyo kuanzia 2004 hakuna timu ya Tanzania imeshawahi kuingia fainali ya msisitizo kombe la shirikisho.
Sawa.
Maana wengine wanaweza kusema si ndio hili hili. Hili ni matokeo ya lile la washindi jumlisha lile la CAF likazaa.
Tusichanganye hapo.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine basi hili kombe la CAF ni nusu, jumlisha nusu nyingine kombe la washindi likazaa hili.
Ni kadhaa nzima.
Mwingine sasa jina ndio hilo hilo. Hapana. Kwa mfano ligi kuu hatuwezi tukasema ilivyokuwa inaitwa daraja ya kwanza na hii tofauti. Ni hii jina tu. Lakini hili sio tu limebadilika jina, ni michuano ambayo imetokana na kuunganishwa kwa kombe la CAF lililoanzishwa mwaka 92 na kombe la washindi barani Afrika lililoanzishwa mwaka 75, yakachanganywa ndo likaanzishwa kombe la shirikisho. Hapa pana lugha gani ngumu? CAF wenyewe ndo anaeleza, wala sio siasa wala sio bla bla.
Ni Kiswahili.
Kwa hiyo ni kombe la shirikisho. Kwa mara ya kwanza tunakuwa na timu katika hatua ya fainali.
Na ubingwa tunautegemea.
Ni 50-50. Tunautegemea, lakini tusiweke 100-100 kwa sababu na wao nao wanautegemea vile vile.
Sawa.
Ni fainali, hakuna aliyefika kwa fluke. Wote wamefika kwa usahihi, kila mmoja na mbinu zake. Abdelhak Benchikha lakini dhidi ya Nasreddine Nabi.
Sawa, Mzee wa Data, nikushukuru sana. Nimepata nilichokuwa nakitaka kwa ukubwa kweli kweli.
Shukran jazila.
Nakukumbusha kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kwa nini nilikwambia kuhusu ule mstari nilikutajia material deep?
Yeah. Aha.
Labda unipe darsa hapo kidogo.
Nikupe darasa.
Naam, naam.
Material deep huku diver haendi ni kama mufti aliyelamba haramu.
Yeah.
Yaani material deep huku diver ni wale wanazama kwenye maji.
Yeah, wazamiaji wanapiga mbizi.
Wazamiaji. Kwa material deep, yani material ni mengi kiasi cha kwamba kama diver anafuata chini ya maji.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa kile ambacho anakitoa kichwani ni kikubwa sana kiasi cha diver kuzama chini ya maji.
Basi mimi nilifikiri kwa sijajiandaa vya kutosha, umenishtukiza. Kama umeridhika nacho bila shaka na watazamaji wako basi walau kidogo wataridhika.
Sawa.
Ila siku ukijipanga wanakaribia USM Alger na Yanga tarehe 28, no problem, hapo atapata zaidi kwa sababu to be frank, kuwa mkweli, mimi napenda tukisema basi zisaidie na hizi mabenchi ya ufundi.
Tutafanya mengine marefu zaidi. Sahihi.
Kama kuna kitu wamesahau nao waambulie chochote, hasa watu wale watu wana maanalysts, watu wa uchambuzi wale wa kiufundi, kwamba tuende kwenye sema small small details, vitu vya kujificha vile vinaweza vikasaidia, kwa sababu vya jumla jumla ndio hivi nakwambia.
Sio kuburudisha tu.
Wale nao wanatumia 4 2 3 1, Yanga 4 2 3 1 hapa, na wao wanajua na watu wengine tushasaidia bado.
Sawa.
Kwa hiyo una wajibu, tuna wajibu. Tukipata nafasi hii ndio inawakilisha taifa letu, inapeperusha bendera ya taifa letu, basi tuwape na small small details.
Limeisha.
Sawa, haina shida.
Mwanamichezo, tangu tumeanza mpaka hivi kufika tamati, nilikuwa nazungumza na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Ulikuwa na mimi mwanzo mpaka hivi kwenye ukomo. Nikushukuru sana wewe ambao umetenga muda wako na kufuatilia na kusikiza hichi ambacho kwa tunazungumza. Kubwa ni kufunua uelewa kuhusu uwezo wa USM Alger, na tutakuwa na kushuhudia mchezo gani dhidi ya Young Africans. Takwimu zao umemsikia mzee wa data akikupigia hapa mwanzo mpaka hivi tulivyomaliza. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kwenye mikono salama na nguvu kubwa na Silent Ocean, hawa ni Simba wa Bahari. Picha nakupa Albert Mringo, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.